Ninaomba wale wa watu wa kutumia barabara hasa, ninarudia tena, nimesema wakati wa mashujaa wakati uliopita Oktoba, ya kwamba haswa wale madereva wa miraa na hizi magari za mkokaa, muache hizo mbio. Hiyo mbio yenu imehatarisha maisha sana katika hii barabara. Tumesema wakati juzi, nimesema kwa sherehe ya mashujaa, nimepata message mingi ya matusi ati wanasema, "Oh, county commissioner anasema." Tutasema, tutarudia tena, tutaweka msako tuhakikishe ya kwamba hii barabara iko na usalama wa kutosha. Tunahimiza madereva tufate masharti na kanuni za barabara, la sivyo tutawakamata vile nimesema tu. Na nauliza officers wetu wa traffic, najua wako hapa, haswa wakati huu ambao tunaelekea wakati ya sikukuu, tutaweka tena msako na tuweka askari wa traffic katika barabara hii kila mahali kuhakikisha kwamba tumedumisha usalama barabarani. Nashukuru pia Her Excellency Governor na watu wako, tumefanya kazi pamoja mpaka ile shida ya pombe ambayo inamaliza watu imefanya nini? Imekwisha. Mabaa yetu imefuata masheria ambayo inatakana. Tumeshikana na chairman, naona yuko hapa, na waziri pia tuko na yeye, tunafanya kazi na hao kwa karibu. Tumeweka discipline katika mambo ya mabaa na license, wafanya biashara wa mabaa pia wamefuata sheria. Sasa hakuna hatari. We have no threat over mambo ya pombe. Tutafanya msako, na ikiwa kuna yule ambaye pengine atasema anataka kuleta ile pombe ya haramu hapa, safari hii hakuna nafasi. Tuko macho na tuko imara kupambana na hawa na kukamata na hawa.